Siwezi kubali ati viongozi wanataka advantage yenu kuja kuwatapeli hapa nyumbani. Eh? Hata kuna wengine hapa mlichagua. Juzi tumekuwa tunasoma intelligence reports. Kiongozi umechaguliwa, unateka advantage, unakaa na waizi, wanakuja kuiba mang'ombe za watu hapa, alafu baadaye pia unajifanya ati ng'ombe zako zimeibiwa. Eh? Eh? Ninyi mnanielewa? Eh? Tuko na mahali pale inaitwa Kaosh pale Lukoe. Juzi mimi napata kiongozi wenu ameketi hapo. Namuuliza, lakini hawa vijana wameketi nao, mimi naambiwa hawa vijana ndio wanaiba mang'ombe za watu. Ati hapana, hawa ni campaigners wangu. Alafu baadaye pia anajifanya wakati mlipiga kelele ati ng'ombe zake pia zimeibwa. Oh, utaiba ng'ombe ya mheshimiwa wewe? Si mnaona hiyo ni utapeli? Eh? Ewa sasa mheshimiwa wewe ng'ombe. Alijua mmemgundua, ndio sasa akaenda pia ajifanye jenge sasa wewe. Hiyo ni ukora. Na hiyo ndio utapeli. Mimi nimekuja hapa kuambia, mimi sitakubali hawa viongozi matapeli, kuanzia kwa Obwaka, Naicca, Barasa, sijui nani, wote mtapeleka nyumbani. Wahiko iya muluo, Nyapeta muluo, ubonanga munaika siena, Naicca siena. Mnasema Naicca aende nyumbani, mnasema Obwaka aende nyumbani, mnasema Barasa aende nyumbani, mnasema Khalwale aende nyumbani. Hebu nione kwa mkono wao, wanasema hao mkono. Hey. Hey. Mananyanga ino Naicca nakone kweli, Obwaka nakone kweli. Mwambie hao waizi wa mang'ombe wapotee, waizi wa mang'ombe wapotee. 2027 tutachagua wachapakazi. Ni kweli si kweli jameni?